What is your comments about Yanga's performance, especially in CAF Confederation Cup tournament?
Yeah, no, I didn't know much about Yanga. I only knew about Simba because we came here last time and they beat us 3-0.
What
Kaizer Chiefs wamekuja hapa nchini kucheza na Yanga katika kilele cha siku ya Mwananchi. Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka, ameguswa na kauli ya golikipa wa zamani wa Kaizer Chiefs alipoulizwa swali kuhusiana na Yanga kwenye mechi zao za kimataifa, akasema kwamba haelewi kuhusiana na Yanga, anaelewa kuhusiana na Simba ambao mara nyingi wamekuwa wakishiriki michuano hii na kuperform vizuri, na anakumbuka vema walipofungwa na Simba goli 3-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jemedari Said Kazumari ameposti video clip hiyo na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: Simba imekuwa alama ya mpira wa Tanzania kwenye nyanja za kimataifa, sio kwa bahati mbaya. Wamefanya uwekezaji huko kwa muda mrefu, na hii inaweza kufanywa au kufikiwa na timu nyingine, ni swala la muda na mipango tu, ila kwa wakati uliopo Simba na dunia yao tofauti na anga la soka la kimataifa. Hii ni adha, umekubali au umekataa, ndiyo maana ni timu namba 7 kwa ubora Afrika. Haiko hivi kwa bahati mbaya, wala sio kwamba tunawapendelea, hapana, ila unaongea ukweli ambao wengine unawauma na wasingependa kusikia tu. Iko hivi, baba wa jirani anayerudi na gari la kazini kila siku ana heshima kubwa mtaani kwetu pale Mtwara kuliko baba aliyeazima gari la rafiki yake akalaza nyumbani wiki nzima, ila baada ya hapo anaendelea kurudi kwa miguu kutoka kazini na baba wa jirani analetwa na gari. Ila kuvunja utawala wa baba aliyeletwa na gari la kazini ni kununua gari lako ambalo linaonekana mtaani kila siku, watu wanakuzoea kwamba baba yule ndo mwenye gari, huyu huwa analetwa tu na la kazini kisha linaondoka, ila baba huyu ni lake la kununua. Vinginevyo baba wa jirani atakuwa maarufu kwa wanao, mkeo, nduguzo na hata wageni wako wataokuja kukutembelea. Golikipa mkongwe wa Kaizer Chiefs Itumeleng Khune alipoulizwa maoni yake kuhusiana na Yanga hasa kwenye kombe la shirikisho ambapo Yanga wamecheza fainali, nusu fainali walicheza na timu ya Afrika Kusini na wamemsajili mchezaji kutoka Afrika Kusini. Majibu yake ni kwamba alikuwa hajui zaidi kuhusiana na Yanga ila anajua Simba zaidi kwa kuwa walifungwa na Simba magoli 3-0 mechi ya klabu bingwa Afrika hatua ya robo fainali baada ya Kaizer Chiefs kushinda kwao goli 4-0. Hivi ni vidonda vya 3-0 ligi ya mabingwa barani Afrika vinamfanya Khune kuikumbuka Simba zaidi ya Yanga waliocheza fainali ya shirikisho tena mwaka huu. Anaona Yanga kama baba aliyeazima gari akakaa nalo wiki nzima kwake, wakati Simba analetwa na gari la kazini kila siku, lakini lina mwendelezo wa kila siku kuonekana nyumbani kwake kwa muda mrefu. NB, Simba ni dude kubwa. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka, akiguswa na maneno ya golikipa mkongwe wa Kaizer Chiefs ambaye anasema kwamba haijui kabisa Yanga ila anaijua Simba ambao wamewafunga goli 3-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo wao wenyewe walifuzu hatua ya fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa faida, ambapo kule ugenini Simba walifungwa magoli 4-0. Yeye anaijua zaidi Simba na sio Yanga ambao ni wenyeji wao ambao watacheza katika kilele cha wiki ya Mwananchi hapo kesho. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.